Bajeti ya sekta ya kilimo ya mwaka 2020-2021 inataja kuwa sekta hiyo inachangia zaidi ya 50% katika kutoa ajira nchini na zaidi ya 60% ya malighafi za viwandani hutegemea kilimo, jambo ambalo linawasukuma wanawake wilayani Mbozi mkoani Songwe kujikita katika kilimo kama sehemu ya ajira rasmi. Sekta ya kilimo wilayani hapa inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa maafisa ugani pamoja na vifaa vya kutolea elimu rejea ya matumizi sahihi ya viuatilifu, changamoto ambayo inawakutanisha wadau wa sekta hiyo wakiwemo wanawake wakulima wadogo, watunga sera pamoja na watendaji wa serikali kwa kuratibiwa na shirika la Miiko katika kuichambua bajeti ya kilimo na kutafuta majawabu ya changamoto zinazojitokeza.
Mmesema hapa kuhusiana na bajeti. Madiwani tunapanga bajeti, mnatuletea, tunapitisha, inakwenda juu, mwisho wa siku inarudi kwa kiwango kile ambacho tumekubaliwa.
Lakini kukosekana kwa hicho kifaa imetupelekea sisi, anatushauri tu tumia mbolea fulani, lakini tukitumia unakuta haina manufaa tena.
Na haya ni miongoni mwa utakayoyasikia katika makala hii. Ndugu mtazamaji, tafadhali ungana nami Dickson Kapungu, mwandaaji na msimulizi wako wa makala hii inayoenda kuangazia hali ya uhaba wa vitendea kazi kwa wataalamu wa kilimo, maafisa ugani, inavyoathiri shughuli za kilimo katika wilaya ya Mbozi. Licha ya wanawake kujitoa kimasomaso katika kuongeza kipato cha familia kupitia kilimo, hali ya upatikanaji wa wataalamu wa kilimo pamoja na vitendea kazi imekuwa ni changamoto kubwa kwa wilaya ya Mbozi.
Kwa majina naitwa Peter Ndalawa, ni afisa kilimo kutoka ofisi ya kilimo hapa Mbozi. Ni kweli hapa Mbozi tuko maafisa ugani wachache, tuna upungufu wa maafisa ugani karibia 95. Lakini kwa wilaya yetu ya Mbozi hii tumejaribu kugawana katika maeneo kutokana na upungufu uliopo na maafisa ugani wanafanya kazi yao ipasavyo. Ukiangalia kuna kata labda unakuta na vijiji 7 lakini kuna afisa ugani mmoja. Ni changamoto, lakini hivyo hivyo maafisa ugani wenzetu wamekuwa wakifanya kazi kwa kadri wanavyoweza, lakini pia serikali ina jitihada. Kwa mwaka huu tu wameweza kuajiri maafisa ugani 8, na tumeshaambiwa katika huu mwaka wa fedha unaokuja tunatarajia pia kupata maafisa ugani wengi zaidi.
Kutokana na ukubwa wa changamoto hiyo, wanawake wakulima wadogo wamekutana katika kongamano la pamoja na wadau wa kilimo chini ya uratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Miiko na kuichambua bajeti ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kuishinikiza halmashauri kuweka bajeti ya vitendea kazi kwa maafisa ugani.
Kwa vile halmashauri iko katika hatua za awali za mchakato wa utengenezaji wa bajeti ya 2022 hadi 2023, Jukwaa la Wanawake linapendekeza vipaumbele au masuala yafuatayo kuingizwa katika bajeti ya kilimo. Moja, ukiacha jitihada zinazofanywa na mashirika au kampuni au taasisi nyingine, halmashauri itenge fedha kwa ajili ya kuwezesha uwepo wa mashamba darasa kwa ajili ya kilimo ekolojia katika vijiji, angalau kwa kuanzia na vile vilivyo ndani ya mradi. Mbili, kutoa mafunzo ya uzalishaji mbegu za daraja la kuazimiwa na wanawake. Namba tatu, halmashauri itenge fedha ya kutosha kwa ajili ya kupima afya ya udongo kwa maeneo mengi hasa ya wakulima wadogo. Namba nne, halmashauri kuendelea kuingiza katika bajeti yake maombi ya kupatiwa maafisa ugani zaidi. Tunapendekeza hiki kiwe kipengele cha kudumu.
Katika kongamano hilo, watunga sera ambao ni madiwani wanatoa mapendekezo ya kukabiliana na uhaba wa maafisa ugani, lakini changamoto ya upatikanaji wa vitendea kazi bado inabaki kuwa kitendawili.
Mmesema hapa kuhusiana na bajeti. Madiwani tunapanga bajeti, mnatuletea, tunapitisha, inakwenda juu, mwisho wa siku inarudi kwa kiwango kile ambacho tumekubaliwa. Tuna uhaba wa maafisa ugani. Maafisa ugani tunawapata kutokana na hizi elimu. Tayari sisi humu ndani wametufundisha mambo mengi. Mimi ninaombi kwenye idara ya kilimo, ili tuweze kuyafanikisha haya yote, muwe na mpango endelevu.
Kila mnapopanga matumizi, wekeni bajeti ya kuhakikisha hawa wanawake wanaopata mafunzo leo hawaishi kuyaweka nyumbani. Wawezesheni waende wabadilishane. Kama kuna mtu anatoka Itaka, muwezesheni aende Iyula akatoe semina hii anayoipata hapa.
Na hapa wanawake wakulima wadogo wanaeleza namna wanavyoathirika na ukosefu wa vifaa vya kutolea huduma za ugani.
Kwa jina naitwa Cecilia Watson Mwansembo, natokea Jukwaa la Wanawake, kijiji cha Itaka. Kutokana na ukosefu wa vitendea kazi vya maafisa ugani kwenye jamii zetu, tumekuwa tukiathiriwa na vitu vingi sana. Kitu cha kwanza ambacho tumekuwa tukiathiriwa ni kwenye afya ya udongo. Kwa mfano, unamwita afisa ugani aje akushauri labda mbolea ambayo utatumia shambani. Anakuja kule atakwambia tumia mbolea fulani, lakini hii ingetokana angepata kifaa cha kupimia udongo, anapokuja kule shambani anakuja nacho moja kwa moja, anakuja anachukua ile sample ya udongo anaipima, hata anavyonishauri kwa tumia mbolea hii hapa anakuwa na uhakika nayo. Lakini kukosekana kwa hicho kifaa imetupelekea sisi, anatushauri tu tumia mbolea fulani, lakini tukitumia unakuta haina manufaa tena. Pia kwenye vijiji vyetu maafisa ugani kwa kweli hawana ofisi. Hii inatupelekea sisi tunavyotaka huduma za ugani kuto kumpata kiurahisi, kwa sababu mtu angekuwa ofisini anakuwa na vifaa vyote. Na mimi nikitoka nyumbani najua tu moja kwa moja naenda ofisini nitamkuta afisa ugani ana kila kifaa ambacho mimi nitahitaji aende akanisaidia, labda ni shambani au sehemu nyingine kwenye mambo yetu yote ya ugani. Ombi langu kwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ningeomba iweze kuongeza bajeti ile ambayo ilitengwa kwa ajili ya kuwanunulia vitendea kazi maafisa ugani iweze kuongezwa ili waweze kununuliwa vifaa kwa wingi zaidi, na pia iangalie kwa ajili ya kuwasaidia kuwajengea ofisi kwenye maeneo ambayo wanatoka pamoja na nyumba zao, ili huduma za ugani ziweze kutolewa kiurahisi.
Kwa majina naitwa Violet Mkoma, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kutoka la wilaya kutoka kijiji cha Itaka. Katika uchambuzi wa bajeti kulionyesha kwanza, kabla ya bunge kulikuwa na mapendekezo karibu milioni 7 na pointi, lakini baada ya bunge zimerudi milioni 19 na pointi, na moja kwa moja tukawa tumepewa maelekezo kuwa milioni 19 na pointi zitanunuliwa pikipiki 5, ila zitanunuliwa pikipiki 5 zenye ubora. Lakini vile vile ukiangalia kwa utendaji kazi kwa ufanisi wa maafisa ugani, bado pikipiki 5 sio tija. Navyosema sio tija, sababu vitendea kazi sio pikipiki tu. Bado kuna vitendea kazi vingi sana ambavyo inatakiwa afisa ugani awe navyo. Kwa sasa hivi kwa kipindi hiki cha mvua, na kazi zao kubwa sana ni mashambani, bado hawana hata miamvuli, bado hawana hata mabuti. Yaani tuseme, alafu kitu kingine kinachosikitisha zaidi, ana mkoba wa kiti. Kwa hiyo hata unapomuomba labda ushauri wa upimaji wa udongo, atakupimieje udongo wakati hana kiti? Aya, ana kiti sasa atakupeje ushauri wa matumizi sahihi ya mbolea wakati bado haufahamu, hata ana ufahamu kuwa udongo wako unahitaji mbolea ipi? Kwa hiyo bado ni hali inaendelea kuwa mbaya.
Gloria Mdindile kutoka shirika la Miiko anaeleza mafanikio yanayotokana na utekelezaji wa mradi wa uwajibikaji jamii katika usimamizi wa rasilimali za umma, hususani wanawake kufikia huduma za ugani kupitia uchambuzi wa bajeti.
Tumekuwa tukishiriki kwenye huu mradi wa uwajibikaji jamii katika usimamizi wa rasilimali za umma, hususan na masuala mazima ya kufikia wanawake kufikia huduma za ugani, ambapo katika uchambuzi wa bajeti uliofanyika na wanawake wakulima wadogo, ilionekana moja ya changamoto ambayo ilionekana ni uhaba wa vitendea kazi kwa maafisa ugani.
Kwanza, wale maafisa ugani hawana kiti za kupimia udongo, lakini maafisa ugani hawana usafiri kama vile pikipiki, hawana kabisa. Lakini pia maafisa ugani hawana nyumba za kuishi ambazo zimekuwa zikiwafanya wanaishi mjini. Lakini pia maafisa ugani hawana vile mavazi maalum kwa ajili ya kufanyia hizo shughuli zao za kuwafikia wakulima moja kwa moja. Kwa hiyo kitu ambacho baada ya hayo matokeo, kitu ambacho kilifanyika ni kwamba kama mradi ni kwamba kumekuwa kukifanyika vikao vya wadau, ambao vile vikao vya wadau vinawakutanisha watunga sera, wafanya maamuzi na watendaji pamoja na hao sasa wakulima wadogo au wanawake katika kuyazungumza hayo masuala ili kuyapatia ufumbuzi. Na katika kufanya hivyo ni kwamba kumekuwa na manufaa, kwa sababu kulikuwa kwa miaka hiyo mitatu halmashauri bado vitendea kazi vilikuwa havipatikani na vilikuwa havitengwi. Lakini kutokana na uchambuzi uliofanyika mwaka jana halmashauri imeweza kutenga bajeti ambayo ni milioni 19 kwa ajili ya kununua pikipiki za wataalamu. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana na ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho ni kitu cha msingi ambacho tunataka tuweze kuwaasa wananchi, lakini pia halmashauri, ni kwamba kwanza wananchi wanatakiwa kuweza kujua ni wajibu wao kuweza kudai upatikanaji wa huduma bora za ugani. Na huduma bora za ugani ni pamoja na uwepo wa vitendea kazi vizuri na ambavyo ni bora, ambavyo maafisa ugani watapewa kwa ajili ya kuweza kufikisha huduma iliyo bora. Lakini pia tunataka kuambia kwamba halmashauri ni kwamba waweze kuongeza bajeti inayotengwa kila mwaka. Lakini pia kuna masuala mazima ya upimaji wa udongo. Halmashauri ione kwamba moja ya kifaa ambacho wanatakiwa awepo nacho afisa ugani ni zile kiti za kupimia udongo, kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo wananchi wamekuwa au wakulima wamekuwa wakitumia mbolea kiholela. Hivyo wanatakiwa waweze kujua kwamba kuwapa wale maafisa ugani kiti zile kwa ajili ya kupimia udongo itawasaidia pia katika utendaji kazi, lakini pia wananchi watalima kwa tija kwa sababu watatumia matumizi bora kwenye mazingira yao. Lakini pia tunahamasisha kilimo ikolojia. Kwa hiyo kilimo ikolojia bila upimaji wa udongo ni kazi bure. Kwa hiyo tunaomba halmashauri iweze kuongeza bajeti, itenge bajeti kama ambavyo imeongeza bajeti kutoka 2.5 ikiwa ni mchakato wa wanawake ambavyo waliibua, waliomba kwamba wanatakiwa waongezewe bajeti, wameongeza kutoka 2.5 mpaka 13.7. Sasa iongezeke kutoka 13.7 mpaka 20% kwa mujibu wa miongozo inavyotaka hapa Tanzania.
Mtazamaji, wakati serikali ikiendelea kupambana na changamoto zinazoikabili sekta ya kilimo,